9 mwezi wa 3 2021, kijiji kilipokea fedha ya shilingi milioni 97,019,000 kupitia akaunti ya kijiji cha Kamsanga kutoka halmashauri kupitia fedha za ruzuku kutoka serikali kuu. Fedha hizo zilielekeza utekelezaji wa mradi wa ukamilishaji jengo la wagonjwa wa nje OPD la zahanati ya Kamsanga. Nikiwa kama afisa mtendaji nilikasimiwa madaraka juu ya matumizi ya fedha na usimamizi wa utekelezaji wa mradi huu, kwani fedha ni chache, zikitumika vibaya hazitatosha. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 2021, fundi alipatikana na kusaini mkataba na serikali ya kijiji kwa gharama ya shilingi milioni 86,900,000 kwa ajili ya gharama za vifaa na usafirishaji pamoja na ufundi. Tarehe 19 mwezi wa 4, fundi wa maliziaji ndugu Emmanuel D Manamba alianza kazi rasmi kwa kuzingatia makubaliano yaliyofungwa kwenye mkataba wake wa kazi ukiwa na mgawanyo wa kazi za wananchi kwa njia ya majitoleo ambazo ni mawe na maji, na kazi za fundi ni kokoto na mchanga. Malipo ya awali ilikuwa ni shilingi milioni 36,900,000 ambayo fundi alishalipwa, ililenga upauaji. Malipo awamu ya pili ni shilingi milioni 20, ililenga lipu, dari, mifumo ya maji safi na maji taka, pia alishalipwa. Malipo awamu ya tatu ilikuwa ni shilingi milioni 20 kwa kazi ya marumaru, vyoo, mifumo ya maji safi na maji taka pamoja na milango. Awamu hii pia alishalipwa. Awamu ya nne ambayo ni ya mwisho ni shilingi milioni 10 kwa kazi ya mapambo na rangi. Na tathmini ya nguvu kazi ya wananchi katika kujitolea pamoja na serikali ni kama ifuatavyo. Majitoleo mawe ni tripu 105 ambapo kila tripu gharama yake ni shilingi 70,000, jumla milioni 7,350,000. Maji tathmini yake ni lita 56,300 ambazo pa lita ni shilingi 10. Toto yake ilikuwa ni 563,000. Tofali 5,250, kila tofali ilikuwa shilingi 100, lakini shilingi 20 ni kama transport, kwa hiyo 120, toto yake ilikuwa 630,000. Jumla kuu ya majitoleo ya wananchi milioni 8,543,000.
Unajua kuna majengo mengine ukienda ukiangalia, sijui mazingira, ili jengo mimi niseme ni zuri, ni kubwa, halafu jengo lenyewe hili, yani gharama yenyewe tunayozungumza ni ndogo kweli ukilinganisha na kule tunakovutana vutana. Unakuta jengo naanza kushangaa, jengo ni dogo, kwa nini iwe na milioni 200? Kama mfano ile ya Mnyagara ile, watu tumegonga sana vichwa, lakini ukiangalia hili jengo kubwa limejengwa vizuri, ingalau bado milango tu ambayo hatujaiona, lakini labda na wajumbe watanisaidia ambacho wamekiona hapa. Kwa kweli mimi nasema tu gharama ni sahihi gharama.